Bochi bwa Paulina Nyenga. Mwana wa Bakioba nyumba Bashimwala. Na konjo na Bashiala. Bashila Ochi. Bashinyaka. Tolo sherehe ane ntolome Rama Akonda. Akonda loke mwana wa Bakioba. Twaola bene. Nalonjibwa bene. Wape. Sherehe lelo na suku, karibuni. Osole Wilembo akaribiye, twalika ewe na sajente yetu anja sherehe yetu. Yawe toiya. Ii, tola palasele etamu bi.
Ino hata nina furaha manga nusu, kwani shiki ntende bile full, ona kwa full, ene nile nayo. Nina furaha, nina voya, kwa ne ntolome alo Konda, wane ntolome Rama. Shiki shina tolite. Ani nabi mdogo ainge rangi mutabe, shiki ntende bile. Ile kidogo mumone. Ni wocho Margarita Balema, wana ba Inyendo Banyamkanga. Na konjo na Bashinyaka Bashiala, wala Ochi. Ii ni matamu, na kwa ni tamu arange bobe, bao bile bikelekele. Ii ni matamu, ine bina janya iya mwana nyumba. Karibu manga batu. Amen.
Alomchagua.
Bibi harusi huyo mzuri kama ua, leo amepata bwana alomchagua.
Furaha zisizo kifani moyoni zimeenea.
Moyoni zimeenea.
Kufanyika jambo hili tena lisiloudhia.
Tena lisiloudhia.
Tunamuomba Manani kheri kuwamiminia.
Bibi harusi huyo mzuri
ولزوم طاعته، وأحذركم وأحذر نفسي عن مخالفته وعصيانه، حيث يقول الله سبحانه وتعالى: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. فقد قال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن الله سبحانه وتعالى أحل النكاح، فقال جل من قائل: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. وقال الرسول صلوات الله ربي وسلامه عليه: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإن له وجاء. Ramadhan Machombe, أزوجك وأنكحك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Sabrina Suhail Amani، ومهرها.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ramadhan
Nakufunga ndoa
Sabrina Suhaili Amani.
Na Sabrina Suhaili Amani.
Meherkeeda ma aqbashay?
Ulikubali hiyo mahari?
Barakallahu
Takbir. Allah. Takbir. Takbir. Ndoa ishakamilika. Bismillahirrahmanirrahim. Tasema machache kwa ndugu zangu wenye wanaoana leo. Kwanza, dada yangu hongera na ndugu yangu kongole. Hakika hii ni siku njema kabisa, na kulingana na dini yetu huu ni wakati mwafaka. Mwenye ana mahitaji ya dua, anataka kuomba kwa Mwenyezi Mungu yakubaliwa haraka sana. Wakati kama huu ndoa zinavyofungwa ni wakati wa mwafaka kuomba dua. Wasia mdogo kwa walioana, taanza na ndugu yangu Ramadhani. Dada yetu mwenye uliomuoa leo alikuwa mikononi mwa wazazi wake. Kuanzia leo majukumu yanarudi kwako. Majukumu yanayorudi kwako ni makubwa mno. Wengine pengine tukioa hatuwezi kabla tujaoa hatuwezi kuyafahamu, lakini yanayotusubiri kulingana na Uislamu ni mengi sana. Dada yangu akiwa anaumwa alikuwa akishughulikiwa na wazazi wake, lakini kuanzia leo shughuli inarudi kwako. Dada yangu kama alikuwa amesomeshwa nyumbani kidini, bahati yako ulibahatika. Kama hajasomeshwa, majukumu inakuja, watakikana umsomeshe. Dada yangu, yani majukumu yoyote kwa Uislamu ni ya kwako, na unafahamu vizuri Uislamu haupendelei mwanamke achezewe. Ukimuoa wamshika mikono miwili. Ndio wanatuambia ndani ya Qur'ani, wanaume ni viongozi wa familia yao ama viongozi kwa wanawake. Huyo uongozi si kukaa nyumbani na kutoa maamri nini nini. Hiyo uongozi ni kuongoza huyo mwanamke kwa njia nzuri iliyonyooka ambayo itakayowafaa hapa dunia na itaenda itakayowafaa akhera, si hapa peke yake. Majukumu ya dada yetu yale hayatosheleki na yeye. Wewe ulizaliwa na wazazi wawili, sasa leo unaingia wazazi wawili wengine, unakuwa na wazazi wangapi? Wanne. Wazazi wa yule dada, Na wazazi wako wanakuwa wangapi? Wanakuwa wazazi wanne. Sasa leo mbadilishana sasa. Kama ulikuwa ukiwachunga wazazi wako sana, ni wakati wa kuwachunga wale wazazi wa upande ule sana. Dada, kama ulikuwa unachunga kule sana, ni wakati wa kuchunga wapi? Huku. Ndio mapendeleo yanaingia hapo, family inapendana, sio kuoa alafu kukandamizana, usiende kufanya nini nini, kuzuia nyumbani kwao, sasa ulimpendea nyumbani. Kwa hivyo chukua majukumu kabisa na uhakikishe Mwenyezi Mungu pia akusaidie unatekeleza yenye yanayohitajika kwenye ndoa. Wengi wetu tunafikiria kwamba ukimuoa mwanamke afaa tu akae nyumbani, yani kule kumtunza kwa nyumbani tu. Kuna mambo mengi sana inayohusika na kumtosheleza huyo mwanamke huyo, mengi kabisa ya kumsaidia. Yafaa kuzingatia mume wako huyu naye nyumbani, ujue ni wakati gani mwafaka wa kuweza kumwambia nataka hiki, nataka hiki, ama hii kuna hivi, kuna hivi. Angalia maslahi yake yako vipi, yani wenye kwa nyumba wanajuana hali zao, usije mkatelezana bure. Na wandugu zangu pia nawakaribisha kwa niaba ya msikiti, tunawakaribisha hapa msikiti uko hapa wakati wowote mwenye anataka kuja msikitini kufanya ibada, kufanya services, msikiti uko hapo. Kawaida kwa Uislamu hakuna kubaguana. Muislamu akiwa Muislamu, hata kama ni rais mtaswali kwa hiyo msikiti huo, hata kama ni nani mtaswali kwa hiyo hiyo msikiti. Hakuna kusema ati huu msikiti waswaliwa na maraisi, huu msikiti waswaliwa na hivi. Hapana, watu wataswali humo humo, na hilo ombi moja moja. Mmoja atatangulia, akimaliza kusema, sisi nyuma sisi tutasema amin. Wakati ule mwenye ako mbele ndiye anaongoza sala, rais anakuja kuingia kwa laini wapi? Ya nyuma. Kwa hivyo hakuna ati mimi ni rais nitatangulia, nitafanya hivi, mimi ni mtu fulani nitaingia kwa laini ya mbele nitafanya hivi. Hapana, utakavyokuja ndivyo msikiti utakupokea. Kama ulikuja mwanzo utaenda laini ya mbele, kama ulikuja nyuma yategemea. Kwa hivyo karibuni sana ndugu zangu. Kwa haya machache nitasema na washukuru kwa kuja kwa msikiti kufanya hii ndoa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu hii ndoa ifanye ndoa ya nguvu kabisa, ndoa yenye iko na baraka, ndoa yenye iko na maneno mazuri kati yake. Tunaomba Mungu awaruzuku riziki nzuri, pia awapatie watoto wenye watakuja kufaa watu wao na pia dini yao. Kwa haya machache nitampatia Sheikh inshallah.
Asanteni inshallah. Tunaomba Mungu inshallah, vile alivyosema Sheikh wetu Sheikh Hassan, na sasa hivi imeisha inshallah ndoa, na kila mtu sasa hivi unashika kazi yake inshallah. Na vile Sheikh unasema kila mtu akaribu masikiti. Unajua hii dunia ni temporary life. Kila mtu akiuliza wapi babu wako, unasema nakufa. Na sisi pia tukufa, unakufa sisi, si ndio?
Tutakufa pia.
Sisi tuko barabarani. Ni dunia kama ni gari, unatembea na highway. Gari yakiisha gas unafanya nini? Unachukua acid, alafu unachukua gas, ndio? Msikiti ni kama gas ambayo unaweka gari yako. Anakuja msikiti, unachukua gas. Gas maana yake ni imani.
Kuja kufeel imani yako moyoni. Kujaza imani.
Lakini akicross msikiti, maana yake wewe ni cross right line. Anakimbia. Baadaye utafanyaje? Gari ingine unakuja banda ile, utakugonga, alafu unakufa, si ndio? Sasa kila mtu ajiunge inshallah. Hii dunia ni temporary life.